Hata wakati kesi za virusi vya corona zikiwa zinaongezeka kote nchini, Wamarekani wamekaidi miongozo iliyowekwa na kuamua kusafiri wakati huu wa kipindi cha sikukuu, akikiita ni kipindi cha shukrani wakati huu wa Thanksgiving. Rais mteule Joe Biden amewasihi Wamarekani kuongeza juhudi mara mbili zaidi na kuweka nia ya dhati ya kupambana dhidi ya kusambaa kwa virusi.
Don't let yourself surrender to the fatigue, which I understand.
Msikubali kusalimu amri kwa janga hili.
It is real fatigue.
Nafahamu tunaweza na tutavishinda virusi.
I know we can and we will beat this virus.
Marekani haitapoteza katika vita hivi.
Mapema wiki hii Rais Donald Trump alitekeleza utamaduni wa White House.
I hereby grant you a full pardon. Thank you, Corn. During this Thanksgiving, we extend our
Wakati wa Thanksgiving tunaonyesha shukrani zetu za dhati kwa madaktari, wauguzi, wafanyakazi wa afya na wanasayansi ambao wamekuwa katika mapambano dhidi ya virusi vya China, na tunashukuru kwa chanjo na tiba ambazo hivi karibuni zitapatikana kutokomeza janga hili.
Bata mzinga ndiyo chakula kikuu cha kitamaduni katika mlo wa Thanksgiving, lakini sio Wamarekani wote watasherekea mwaka huu. Mistari mirefu kwenye sehemu ya kutoa msaada wa chakula inaashiria kuwa ukosefu wa usalama wa chakula nchini Marekani umejitokeza zaidi wakati huu wa janga.
There's really no way to have money coming in if you're not working.
Kwa kweli hakuna njia ya kuwa na fedha kama hufanyi kazi.
Feeding America, mtandao wenye benki takriban 200 za chakula, unatabiri kwa zaidi ya Wamarekani milioni 50 watakabiliwa na njaa mwaka huu wa 2020, ikiwa ni ongezeko kutoka Wamarekani milioni 35 kabla ya janga kuingia. Nchi pia inakabiliwa na ongezeko la COVID-19 wakati wa kipindi cha msimu wa baridi kali na kufikia jumla ya kesi milioni 13 na vifo 260,000. Khadija Riami, VOA, Washington.